Ukiona mtoto anapendwa sana na mama yake, mpende sana huyo mtoto, kwa sababu mwanamke anapozaa anajua anazaa nini. Ukiona anampenda sana huyo mtoto, wewe mzidi huyo mama yake, mpe mapenzi ambayo mama yake akimpa 10, wewe mpe 100. Maana siku anazaa alijua anazaa kitu gani. Wakati Hajiri amebeba tu mimba, Sara akajua kilichobebwa kwenye tumbo la Hajiri, akasema tumefanya makosa. Alipozaa mtoto, alipomuona yule mtoto, akasema tumeisha, tumekwisha. Akasema huyu mtoto itakuwa ni shida. Akasema mfukuze mjakazi, mfukuze na mtoto wake, hataweza kukaa na Isaka. Swali, Sara alikuwa sawa ama alikosea kwa kile kinachoendelea sasa hivi kule Mashariki ya Kati? Watoto wa Ishmaeli wanaweza wakakaa nyumba moja na watoto wa Isaka? Wanaelewana? Mwanamke wa maombi na ibada na imani aliona hiki kilichozaliwa, akasema havitakaa pamoja hivi, fukuza aende mbali, hawataishi wote hawa. Mwanaume haelewi. Ndio maana nakwambia, ukiona mwanamke wako mmezaa watoto ila kuna kamoja anakapenda sana, mzidi. Kuna kitu amefanya nini? Amekiona. Na akikwambia anavunja ndoa anaondoka naye, wafuate. Kuna kitu anataka kuchezea. Yaani baada ya kumpata huyo mtoto akakwambia navunja ndoa, halafu naondoka, mfuate. Wafuate. Wako kwa wakwe zako, nenda. Hicho alichokizaa kimempa ujasiri wa kujua maadamu huyu ameshakuja, nimemaliza. Amezaa. Mmewasikia hapo wanajengewa nyumba, wananunuliwa magari. Sijaona mwanaume aliyesimama hapa akasema nimenunuliwa nyumba, nimejengewa gari na mtoto. Wakishazaaga wanawajua, halafu wanawaficha. Na akishakizaa hicho anakuambia nataka kuondoka, mfuate huko alikwenda. Mwenzako anakuja kujengewa, anakuja kuendesha magari makubwa makubwa. Sijaona mwanaume aliyesimama hapa leo akashuhudia kwamba mtoto wangu amenijengea nyumba, amenunulia na gari. Ila nimeona utitiri wa kina mama hapa. Kuna vitu wanajuaga na hawasemi. Kuna vitu wanajuaga na hawasemi. Usikubali. Na akishazaa mtoto alafu akaanza kukubadilikia, hicho kilichozaliwa kishike vizuri sana. Hicho kilichomfanya akabadilika tabia ndio chenyewe hicho. Hicho kilichomfanya akaona ameshafika, hicho ndio. Anasema mbona unapiga mahesabu? Hapo sio Baraka anasema sasa ni mtu unayemzungumzia. Sara aliona akasema mfukuze, hawatakaa pamoja. Nimeona Mashariki ya Kati itakuwa ni vita, itakuwa ni mabomu ya kujitoa muhanga, itakuwa ni vita, itakuwa ni Gaza, itakuwa ni mata, hawataweza kuwa majirani. Fukuza. Wewe mwanaume unasema ni wivu wa kimapenzi, si ndivyo polisi watakavyosema pale wakiwa wanasema tumekuta mtoto akiwa anakaribia kufa, yasemekana amefukuzwa nyumbani kwa sababu ya wivu wa nini? Sio wivu wa kimapenzi, ndugu mtazamaji. Jicho la maombi limeona.
Ameona mabomu yanalipuka kwa huyo mtoto. Ameona vita visivyokoma kwa huyo mtoto. Ameona hakuna suluhu wala vikao vya suluhu kwa huyo mtoto. Na amemwambia waende mbali. Waende mbali. Wasikae jirani. Miaka mingi baadaye unaona kinachoendelea. Sasa hivi unamwambia nikifika mbinguni nitamtafuta Sara, nimwambie ulionaje na uliona nini. Kwanza alipomuona tu Hajiri ameshabeba ujauzito, alipoona tu sura ya Hajiri akiwa mjamzito, akasema astaghfirullah. Kilichozaliwa ni vita, muondoe. Mzee akakataa. Amezaliwa, muondoe. Mzee akagoma. Huyu mwanamke ana wivu. Mungu akamwambia, sikiliza kila kitu anachokuambia Sara mkeo. Ameona kitu ambacho hujakiona. Ameona vita ambazo hujaziona. Ameona uzao wako ukipigwa mabomu, ukitekwa nyara, ukitendwa mabaya. Ameona. Waondoe. Pamoja na kwamba walikuwa wanaondolewa, lakini waliondoka wakiwa wametamkiwa neno. Sasa hapa nafikiri hii hautaipenda. Haleluya. Salamu aleikum. Hii hautafanyaje? Anaondoka akiwa na nini? Na neno. Usimpe kitu. Kweli hakumpa kitu. Maji ya kunywa na mkate. Taishi huko. Tatafuta pa kukaa. Ila lile neno halifi. Yule mtu mwenye neno akitaka kufa anatumiwa watu wamshike mkono. Mama yake akaambiwa kamshike mkono. Hata kufa, kwa maana ana neno la kuwa taifa kubwa na atabarikiwa kweli kweli. Na akaambiwa yeye atakuwa na maseiti 12. Atakuwa na taifa 10 na ngapi? Leo mataifa 12 matajiri waliozunguka Uyahudi ni uzao wa Ishmaeli. Na nguvu walionayo waliopewaga neno na Ibrahimu. Walichokosea tu hawakwenda na Mungu wa Ibrahimu baba yao. Agano lilipoteremka la kiimani likaenda kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Halikwenda kwa Ibrahimu, Ishmaeli. Lilienda kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio maana katika imani tumelala upande wa Isaka, kwa maana yeye ndiye Mungu aliyepitisha maelekezo yote ya kiagano na mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Aliyaweka kwa Ibrahim, Isaka na nani? Na Yakobo. Mwambie mwenzako, wewe sio bahati mbaya kama Ishmaeli, ila kama umekuja kanisani kwa bahati mbaya, kuna neno litakuangukia, litabadilisha maisha yako.
Mama huyu anamshukuru Mungu, ameponywa tatizo la moyo. Alikuwa akivuta pumzi, alikuwa anasikia maumivu. Mara tu baada ya kujiungamanisha na madhabahu hii takatifu, amekuja kumshukuru Mungu, amepokea uponyaji wake.
Mama huyu ni zaidi ya miaka 10 alikuwa hawezi kuona, lakini kwa mguso mmoja anaweza akashika koti langu, akasema hii ni tai, akasema shati ni jeupe.
Ndio. Miaka 10 alikuwa haoni, sasa anaona,
Miaka 10 alikuwa haoni baba.
Hadi instant miracle kutoka nje kabisa, overflow. Mama huyu amekuja atembee, miguu inamuuma, umemwekea mikono sasa hivi anakimbia kabisa, sio tu kutembea, anakimbia kabisa baba.
anatembea, na alikuwa hawezi kutembea, sasa anakimbia.
Yes daddy, sasa anakimbia.